Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo wameendelea kujadili makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, huku wengi wao wakionyesha wasiwasi wao kuhusu kutengwa kwa fedha ndogo katika sekta ya uvuvi. Wakizungumza na MCL Digital nje ya ukumbi wa Bunge, wabunge hao wamesema hadi sasa sekta ya uvuvi haijachangia vya kutosha katika pato la taifa.
Fedha ambazo zimepelekwa kwenye uvuvi ni kidogo sana. Leo nchi nyingi duniani nchi nyingi kwa mfano hizi ambazo zina bahari kuu nyingi zinategemea uvuvi, uvuvi. Na uvuvi ndio wanategemea uvuvi tu kuendesha maisha yao. Ziko nchi nyingi sana ambazo zinategemea uvuvi kwa ajili ya maisha yao. Sasa leo Tanzania tunayo bahari kuu, wanakuja watu wengine kuvua, wananufaika, wanatoa ajira kwenye nchi zao, lakini Tanzania hatujatumia uvuvi wa bahari kuu, hatujafanya. Na wakati huo kule ndio kwenye samaki wengi. Kwa hiyo nchi yetu, mimi nadhani kwamba serikali sasa kipindi hiki sasa 2017 18 nadhani ingekuwa makini sana, tungeweza kuwekeza hata angalau tuwe na bandari ya uvuvi. Tungekuwa na bandari ya uvuvi, tungeweza kuwekeza huko, tungepata fedha nyingi kama taifa, tungeongeza pato la taifa, tungeongeza ajira kwa vijana wetu wengi. Naamini kwamba mambo yangeweza kwenda vizuri.
Tatizo hatuko huru wavuvi kufanya kazi ya kuvua tukiwa huru. Serikali iwaambie wavuvi masharti ambayo ni yapi wayafanye ili wawe huru kwenye kuvua yale mazao yao, kwa sababu ni wananchi wa kawaida ambao wanaishi na kipato cha chini. Ukimnyang'anya nyavu za 800,000 milioni 1, huyu mtu kafilisika, anaweza akabadilika akaenda mtu atakajiua kule, kwa sababu maisha yake yamefika mwisho. Kwa hiyo kwenye kutusaidia, wamesema Pwani kwenye kitabu cha waziri kwamba kunategemewa kuwa na viwanda, kutategemewa kuwa na maeneo ya kuweka yale maeneo ya barafu ya kuweka. Ni vizuri kusaidia, kwa sababu nafikiri kwa Tanzania hii pato la samaki halijafanya kazi vizuri. Hatujawekeza zaidi kwenye eneo la samaki ili kuingiza pato taifa.
Pamoja na hayo, wabunge hao wamezungumza kuhusu kitendo cha vyombo husika kuvamia na kuchoma nyavu za wavuvi.
Wale watu ambao ni wavuvi, kwa sababu wanafahamika na wana vyama vyao vile vidogo vidogo vinavyounganisha, wangeitwa wapewe elimu hiyo ya uvuvi, kwa maana ya kuvua kwa kisasa, lakini kuvua kwa manufaa yao binafsi na kuboresha kipato chao. Nadhani hilo ni eneo ambalo litako. Lakini la pili, zile nyavu wanapaswa kusaidiwa. Kwa sababu kwa mfano, kwa nini serikali, kwa sababu ni watu ambao wanafanya kazi ya kuvua na hawana vitendea kazi, kwa nini serikali isiwasaidie kama kufacilitate, kama first track iwa facilitate, alafu wakawadai baada ya kupata wakalipa, kama ambavyo wanaweza kufanya hivi wakulima. Mbona wakulima wao wanapewa mbolea, wanapewa mbegu, kwa nini wasifanye hivi kwa wavuvi wale wadogo wadogo? Wawasaidie kwa maana kunyanyua yani wawape, wawawezeshe, wakishanyanyuka nadhani kwamba watakuwa kwenye stage fulani kama ambavyo wanafanya kwenye kilimo, wafanye hivyo.
Tatizo kubwa liko kwenye swala la nyavu, zana zile za kutendea kazi. Zana zile hakuna mvuvi anaenda kununua China wapi, tunanunua madukani. Tukishanunua madukani tukaenda nazo kule majini, maafisa samaki sasa ambao ni maafisa wa maliasili wanakuja kutunyang'anya zile nyavu, wanazichoma, wanavunja mitumbwi. Hoja yangu kwenye kuchangia kwenye budget ni kwamba kwa nini hatuendi kukamata vile viwanda vinavyouza zile nyavu? Kwa nini hatuendi kwenye ile maduka yanayouza ile nyavu? Kwa nini tumsubiri mtu wa mwisho ambaye ni mlala hoi akishanunua nyavu yake ndio unaenda kumkamata?